Imekuwa vizuri sana. Tutaona, ukitaka kuona tena itakuwa ni vyema, ukitaka kuona hata kesho tunakuruhusu. Kwa sasa ningependa tu sote ambao tuko karibu, hasa wazee wetu ambao mmeketi, muniruhusu niwaamshe sasa, tusimame mbele za Bwana tumshukuru kwa sababu ya kutuleta umbali huu, kwa ajili ya kutuleta umbali huu. Tumshukuru Mungu. Hatimaye kidogo tutahimizana kidogo, program zingine zikiendelea hapa. Asante sana kwa wazazi wetu kusimama. Wacha sasa tupate kumwomba Mungu na zaidi sana ni kumshukuru. Baba wetu uliye juu mbinguni, jina lako litukuzwe sana Mfalme. Ilikupendeza wewe kukaa mbinguni nasi ukatupatia kukaa hapa duniani. Tunasema asante, ulituchagulia kukaa mahali pazuri, ulituchagulia Baba kuishi ushirika pamoja na wewe. Tazama Baba, siku ya leo ungali Mungu juu ya maisha yetu, ungali Mungu mzuri, ungali Mungu msaada. Umetuongoza katika shughuli hii ya mazishi na matanga ya mzee wetu. Umetusaidia katika majukumu mbalimbali. Baba, umetusaidia katika kupanda na kushuka, umetusaidia katika kwenda kule rifaro na kurudi salama. Baba, hakuna kama wewe, hakuna msaada kama wako, hakuna huruma kama zako, hakuna Baba upendo kama wako. Tunasema asante kwa kutuongoza salama na kuturudisha nyumbani salama na kuleta mwili wa mzee wetu salama. Baba, tunasema ni asante. Asante kwa ajili ya familia Baba, umeifariji kiwango kikubwa hata na sasa tunaposhuka jinsi hii, tunaomba uzidi kufariji familia hii, zidi kufariji pia majirani, zidi kufariji wageni na jamaa na marafiki ambao wametoka mbali, wamekuja kwa ajili ya kuomboleza pamoja nasi na familia hii. Baba, ni asante ni kwa sababu ya yote mema umetenda. Tumeona mengi, hatuwezi kuyataja yote. Roho Mtakatifu ajuae kila umetutendea, kwake tunamwomba atuombee ili shukurani zetu na sifa zetu zikufikie. Na kwa hayo machache Baba wetu tunakuomba na kukushukuru. Amen. Zaburi sura ya 14 aya yake ya pili. Wacha tusome kwa pamoja, inasema hivi: toka mbinguni Bwana aliwachungulia wanadamu, aone kama yuko mtu mwenye akili amtafutaye Mungu. Hivyo ndivyo Zaburi 14 aya ya pili imeshatuambia ya kwamba Mungu wetu akiwa juu mbinguni anatazama dunia hii yote na sana sana anamlenga mwanadamu. Kweli tunajua Mungu ndiye aliyeumba mbingu na nchi, na alipoumba mbingu na nchi hakuumba tu na akaenda zake. Hakuumba mbingu na nchi na akaziachia watu wengine watawale, wala hakuuza wala hakukomboesha mtu. Zilibakia kwamba mbingu na dunia ni mali ya Mungu, na akabakia kwa yeye ndiye anamiliki, akabakia kwamba yeye ndiye anasema hiki kikae hapa, hiki kikae pale. Ikabakia kwamba yeye ndiye alisema huku kuwe bahari, huku kuwe milima, huku kuwe tambarare. Yeye ndiyo anamiliki mbingu na nchi na viumbe vyote vilivyomo. Biblia inatuambia kwamba akiwa mbinguni basi Mungu anafanya nini? Akiwa mbinguni Mungu anafanya nini? Kile ambacho Mungu anakifanya sana akiwa mbinguni, anatazama mwanadamu, anachungulia, anatazama, anafikiria juu ya mwanadamu. Na kikubwa chenye yeye anasema akitutazama sisi wanadamu, wewe na mimi, sisi ambao ni wanadamu, viumbe vya Mungu, eti kile ambacho anakifanya sana, anatazama sisi wanadamu aone kana kwamba kuna mtu yeyote, kuna kiumbe hiki chenye kinaitwa mwanadamu ambacho kina akili, ambacho kina ufahamu, ambacho kina juhudi, lakini ni akili na juhudi ya kufanya nini? Zaburi inatujibu pale, amtafutaye Mungu. Kwa hivyo Mungu akiwa mbinguni anapotutazama hata jioni ya leo, anatazama tu akitarajia kuona kitu kimoja, kwamba je, tunamtafuta Mungu? Kwamba je, tunamtambua Mungu? Kwamba je, tunamheshimu Mungu? Kwamba je, tunamtumainia huyu Mungu?
Hilo ndilo jambo lenye Mungu anafanya akiwa mbinguni. Eti anatazama duniani na kulenga macho yake kwenye wanadamu wako. Kweli Mungu ana viumbe vingi hapa duniani, ana wanyama, ana samaki, ana ndege wa angani, ana kila kitu, lakini anaguzwa sana na mwanadamu. Na ndiposa anasema kwamba toka juu mbinguni Mungu anachungulia wanadamu aone kana kwamba yupo mwenye akili amtafutaye Mungu. Ikifika hapo, mimi kama mchungaji ningependa tu kukuomba ya kwamba tusisahau ya kwamba Mungu anataka tumtafute yeye, anataka tumjue yeye, anataka tuzijue njia zake, anataka tulijue neno lake, anataka tujue mipango yake. Huko ndiko kumtafuta Mungu, na huko ndiko kumjua Mungu, na huko ndiko sasa ati kumpendeza Mungu. Sijui kama miongoni mwetu tumefikia kiwango cha kusema mimi moyoni mwangu nataka kumtafuta Mungu. Mimi maishani mwangu nataka kuwa na Kristo. Mimi maishani mwangu nataka kutembea na Mungu. Kwa kuwa Biblia inasema ukimjua Mungu na unaanza kutembea na yeye. Biblia inatuambia katika kitabu cha Mwanzo ati ya kwamba yule Enoko akatembea na Mungu. Alipomjua Mungu alianza kutembea na yeye. Na ndiposa hata nasi tunaombwa hata na leo na tunakumbushwa ya kwamba ni wakati wa kumtafuta Mungu, ni wakati wa kumfahamu Mungu, ni wakati wa kumjua Mungu. Chukua kwa mfano kile kimemtendekea baba wetu hapa. Pumzi yake imemtoka na sasa yeye analala pale akiwa hana pumzi tena, akiwa hana nguvu tena, akiwa yu baridi. Tazama, pumzi ya Mungu ishamtoka, amebaki mwili ambao ni mavumbi, ambao Mungu akatusaidia kesho tunaurudisha mavumbini. Na huu ni mpango wa Mungu ambao tunaona. Huu ni mpango wa Mungu ambao tumekumbushwa na baba yetu ya kwamba kusudi la maisha ya mzee wetu tangia aliishi miaka yake zaidi ya 80 hiyo hapa duniani, kusudi la Mungu juu ya maisha yake, pamoja na kwamba alikuwa akifanya mengine yote mazuri, kulea watoto hawa, kuwapeleka shule watoto hawa, kuwashikilia kwa chakula na kununua mashamba, eti ya kwamba kusudi la Mungu la kumuumba mzee wetu kubwa lilikuwa ni aweze kutafuta uso wa Mungu. Na mimi nashukuru kwa ajili ya mzee, nashukuru kwa ajili ya mama ambaye tuko naye hapa pia, kwa sababu walichukua juhudi kutafuta Mungu, wakaja kanisani kutafuta Mungu na wakaweka maisha yao kwa Mungu. Hili mimi nashukuru. Lakini nikigeuka kwako, sijui kama umejua ya kwamba Mungu akiwa mbinguni anakutazama na anakusudia umtafute yeye, anakusudia utembee na yeye, uishi na yeye, umtumikie, utende mapenzi yake, kwa sababu yeye ndiye alikuumba. Haitapendeza sana machoni pa Bwana tuliumbwa na Mungu na kumbe tunatafuta vingine, tunatafuta ya dunia, huku mioyoni mwetu tumemsahau Mungu. Tunatembea na shetani badala ya kutembea na Mungu. Tunatembea na dunia badala ya kutembea na Mungu. Tunatembea na wanadamu badala ya kutembea na Mungu. Lakini safari ambayo itamalizika vizuri ni safari ya kutembea na Mungu, ni safari ya kumtafuta Mungu. Na Biblia inasema kwamba hao Mungu atasema kumbe wana akili wale waliotafuta uso wa Mungu, kumbe hao wana maarifa wale waliomtafuta Mungu, kumbe hao walijua, wana ufahamu wale walimtafuta Mungu. Biblia inasema watu wa Mungu wataangamia kwa sababu walikosa maarifa ya Mungu. Kwa hivyo jioni ya leo ninataka tu nikuombe muombolezaji mwenzangu ya kwamba Mungu anatuambia, anatukumbusha ya kwamba haya ndiyo majira ya uhai wetu, tukiwa hai, tukiwa na nguvu, tukiwa na hali tuliyomo sasa hivi, tuweze kumtafuta Mungu, tuweze kumjua Mungu, tuweze kutembea katika njia ya Mungu, kwa sababu kuna njia za wanadamu, kuna njia hata za shetani, kuna njia hata za kila aina hapa duniani, Lakini njia ya